Ila uombe sana, kwa sababu ninapomalizia leo nimeona malaya wanang'olewa macho. Unaelewa maana ya malaya kung'olewa macho? Watu wanaojiuza kwa lugha nyingine, nao wanahitaji neema ya Mungu. Kuna kitu strange kinakuja ambacho ni umoja wa watu wanaojiuza utaanza kuanzishwa, wao wanatetea haki zao, kwa sababu mpaka sasa hivi ninavyoongea wako wengi, hata ndugu yako huwezi kuwa unajua labda anajiuza. Na kwa miezi minne inayokuja wataongezeka mno, kwa sababu ya hali inayokuja juu ya nchi. Roho ya kujiuza itazidi sana mwaka huu kuliko miaka iliyopita, kiasi kwamba wamama wenye familia, ana mume ila mume hana uwezo, anaamua kujiuza, anavaa kabisa mavazi ya kujiuza, anakwenda anaenda kujiuza. Roho wa Mungu akaniambia ombea nchi hii, kwa sababu ni kweli watu wanaojiuza wana uhitaji, wanahitaji mahitaji, lakini ni sawa na yule mama wakati wa njaa katika Wafalme wa Pili 7, mwenzake walikubaliana kuchinja mtoto wake, wakala mla mtoto wake. Ni kweli walikuwa na njaa, ila ni kweli wale mtoto? Hapana. Tanzania itakuwa kimbilio wakati njaa ya dunia inakuja. Kuna njaa inakuja, hasa kwenye yale mataifa yanayotegemewa. Kuna njaa inakuja, ila wakati huo Tanzania itakuwa kimbilio. Sasa watu wanapokimbilia sehemu ambayo watu wanajiuza na wana njaa, dhambi inazidi. Kwa lugha nyingine, maneno haya ya kinabii, Tanzania inaenda kuwa kimbilio. Lakini watu watakimbilia na utalii wao, watu watakimbilia na kutaka kuja kununua bidhaa huko, watakutana na hali ya kipande cha mkate cha mwili.